Kwanza tueleze Glory kwamba kwa nini umeamua kugombea ubunge Kawe na sio sehemu nyingine.
Mimi ni mkazi wa Kawe, ninaishi Mbezi Beach. Kwa hiyo Kawe ni jimbo ambalo ninalifahamu vizuri. Ninazijua changamoto za Kawe, ninazifahamu vizuri kwa sababu mimi ni mkazi wa jimbo hilo. Kipindi cha nyuma nimekuwa nikiangalia jinsi tunavyoteseka na miundombinu mibovu kunapotokea mafuriko. Kwa hiyo nikakaa chini na kuwaza naweza kufanya nini? Ili kufanya chochote kwenye nchi hii lazima uwe sehemu ya vyombo vya maamuzi. Ukapige kelele katika vyombo hivyo vya maamuzi. Na hiyo ndo moja ya sababu kubwa sana iliyonifanya niamue kugombea Kawe. Kwa sababu ni jimbo ninalolifahamu lakini ni sehemu ambayo ninaishi. Sio kwamba mimi ni mgeni, nimehamia Kawe, nimekuja tu kugombea, hapana. Mimi ninaishi Kawe na ninaifahamu Kawe.
Unadhani we ni mtu sahihi zaidi kwa wanakawe na kwa nini ujione unatosha wewe Kawe na sio mtu mwingine?
Ninaamini mimi ni mtu sahihi kwa wanakawe kwa sababu kwanza ninazijua changamoto zao vizuri na sijaanza kuzifuatilia kipindi hiki ambacho nagombea. Nimeanza kuzifuatilia miaka ya nyuma. Na changamoto hizi mimi mwenyewe pia zimeniathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, miaka ya nyuma niliwahi kwenda kutafuta kiwanja maeneo ya Mabwepande na nikakilipia kabisa. Lakini baada ya muda nikaja kuambiwa kwamba kiwanja kile kimepita shule, nikawa nimedhulumiwa kwa mtindo huo na sikuwahi kulipwa pesa yangu. Sasa mimi ni mtu mmoja tu ambaye nawakilisha watu wengi ambao wamepitia changamoto kama hizo. Kawe ni moja ya jimbo ambalo lina changamoto kubwa sana ya migogoro ya ardhi. Ukifuatilia maeneo ya Mabwepande, maeneo ya Chasimba, Chachui na Chatembo, kuna changamoto kubwa sana ya migogoro ya ardhi. Kwa mfano, mpaka leo nikikwambia kuna watu wameshapata ardhi zao, lakini mpaka leo serikali imegoma kuwapa hati. Na hati ndo nyaraka ya umiliki. Huwezi kumiliki ardhi bila kuwa na hati. Tayari michakato imeshafanyika, watu hao wanastahili kupewa hati zao. Mpaka leo hawajawahi kupewa. Sasa nani atawasemea watu hawa kama asipopatikana mtu ambaye anazijua changamoto za watu hawa? Nitawaambia kitu kingine. Unaiona kata ya Wazo. Kata ya Wazo ina wananchi 153,000 point something. Sasa hawa wananchi nikikwambia kwamba hawana kituo cha afya cha serikali. Kiko kimoja kinaitwa Nyakasangwe kama sikosei, lakini mpaka leo bado hakijaanza kufanya kazi. Labda kama kimeanza kufanya kazi jana. Lakini mpaka ninapokuja hapa kituo kile hakijaanza kufanya kazi. Wakati ukiangalia kata kama ya Msasani ambayo ina wananchi 40,000 tu, ina hospitali binafsi 14, ina zahanati za serikali na ina vituo vya serikali kama sio kimoja viwili. Sasa jambo kama hili watu wa Wazo nani atawasemea kama asipopatikana mtu ambaye anazijua hizo changamoto zao? Mimi nazifahamu vizuri changamoto za watu wa Kawe, na ndio maana ninaamini mimi ni mtu sahihi sana kuweza kugombea jimbo hili, na iwapo nitashinda nitahakikisha hizi changamoto zote tunazitatua kwa pamoja.
Tathmini yako ikoje kwenye hali ya kisiasa kwa maana ya kupitia chama chako katika hilo jimbo la Kawe, kwa sababu hayo pia ni mambo ya kuyaangalia, uhai wa chama chako na namna ambavyo mmejipanga kuhakikisha mnashinda katika nyakati hizi ambazo upinzani unapaswa kuwa na msuli mkubwa zaidi.
Tathmini yangu kwa hali ya chama changu katika jimbo la Kawe sio mbaya, ni nzuri, kwa sababu kazi ya kukitangaza chama ni kazi yetu sisi wanachama. Lakini unayezungumza naye hapa ni mwenezi wa jimbo la Kawe. Mimi ni mwenezi wa Ngome ya Wanawake Taifa, chama cha ACT, lakini pia ni mwenezi wa jimbo la Kawe. Kazi yangu ni kukitangaza chama chetu katika maeneo haya ya jimbo la Kawe, lakini na nchi nzima ya Tanzania. Sasa kwa sababu mimi ni mwenezi wa jimbo langu, ninafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba chama changu kinapata kuonekana na kusikika, na tuko vizuri, na naye pambana naye ajiandae, kwa sababu yeye anadhani kwamba ACT hatuonekani Kawe, lakini tuko vizuri sana.
Endapo wanakawe watakupa ridhaa na wakati unaokwenda majimboni, ukiacha haya ambayo umeyazungumza, yapi mengine ambayo pengine atakuwa sehemu ya kipaumbele chako kwenye majukwaa?
Sehemu ya kipaumbele changu, yako mambo mengi, lakini nitapenda zaidi kujikita kwenye upande wa elimu. Na nitakwambia kwa nini. Ukiangalia jimbo hili la Kawe, kwa mfano kata kama ya Bunju, kuna shule za msingi 24, lakini kati ya shule hizi shule 7 tu ndo za serikali, wakati shule 17 zote ni za binafsi. Watu wangapi wana uwezo wa ku afford kulipa ada za shule binafsi? Na changamoto hii iko karibia kwenye kata zote za jimbo la Kawe. Shule za serikali ni chache sana. Kwa hiyo nitailazimisha serikali, na sidhani kama nitailazimisha kwa sababu sisi ACT tunakwenda kuingia kwenye serikali, tunakwenda kuunda serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tutakapoingia madarakani, moja ya vitu ambavyo tutavifanya ni kuhakikisha kwamba jimbo la Kawe linapata shule nyingi zaidi za serikali, ili hata yule mtu mwenye kipato cha chini aweze kupeleka mtoto shule. Lakini tukiwa hapo hapo kwenye elimu, moja ya changamoto ambazo nimekutana nazo wakati nazungumza na wananchi wa Kawe ni michango mingi. Serikali ya sasa inasema inatoa elimu bure, lakini ukikaa na mzazi na kuzungumza naye, anakuambia kabisa kwamba michango tunayotakiwa kulipa shule ni mikubwa na ni mingi kiasi kwamba tunashindwa kuilipa, na nyakati nyingine mtoto anarudishwa nyumbani. Nitahakikisha iwapo nitakuwa mwakilishi wa jimbo hili la Kawe, hakuna mwanafunzi atarudishwa nyumbani kwa sababu ya kukosa michango, michango ambayo sio ya lazima. Kama tunatoa elimu bure, basi hii michango na yenyewe tutaangalia jinsi gani tutaiunganisha kwenye hiyo elimu bure ili mzazi asiingie gharama kubwa kwenye upande wa elimu. Lakini pia kama ambavyo nimezungumza mwanzoni, Kawe ni moja ya jimbo ambalo lina migogoro mingi ya ardhi, na nitahakikisha kwamba migogoro hii tunaitatua kwa kushirikiana na mamlaka husika kuhakikisha kwamba wenye kuhitaji hati wanapewa hati zao. Lakini kumekuwa na changamoto nyingi za watu kuuziwa viwanja wakati tayari vimeshauzwa, na changamoto hizi zinachagizwa pia na baadhi ya maafisa ardhi ambao sio waaminifu. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tutalitatua tatizo hili ili kukomesha masuala haya ya changamoto hizi za ardhi.
Ukitazama kwenye mazingira mengi ya jiji la Dar es Salaam, pamoja na mambo mengine kumekuwa na ukiacha issue ya changamoto za ardhi, lakini issue za upangaji holela wa mipango miji na vitu vingine kama hivyo. Hivi sasa kuna masoko baadhi ya maeneo, hata Kawe kuna baadhi ya masoko unakuta machinga pia mpangilio wake na vitu vingine kama hivyo. Haya ni makundi ya kawaida kabisa, akina mamalishe, akina nani, lakini mpangilio wao umeonekana kuwa holela, hali ambayo inapelekea wakati fulani tunaweza kusikia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya amehamisha hapa, amepeleka huko, ametoa huko, ameenda huko. Rabsha za hapa na pale nyingi sana. Makundi hayo umeyatazamaje na kitu gani hapo pengine unaweza ukaenda kuwasaidia endapo atakupa ridhaa?
Kwanza asante kwa kuniuliza swali hilo. Moja ya changamoto ambazo nimekutana nazo ambazo wananchi wamezungumza nami ni kukosekana kwa eneo la mnada. Kwa mfano eneo la Ukwamani na Mzimuni pale Kawe wanakosa eneo la mnada, na wameniomba sana, hili ni ombi lao wao wenyewe kwamba tunaomba utakaposhinda hakikisha unatutengea eneo la kufanya mnada. Kwa nini wanataka eneo la mnada? Ndo haya makundi unayoyazungumza. Mengi hayana maeneo ya kufanya biashara, na kwa sababu hiyo wamekuwa wakisumbuliwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho nitahakikisha kwanza tunakipata kwa upesi kabisa ni eneo la kufanya mnada, na maeneo yako mengi, maeneo ya wazi yako mengi. Ni kwamba tu uongozi au mbunge aliyekuwepo hajaamua kuhakikisha watu hawa wanapata eneo la kufanya mnada. Na wananchi wananiambia, kwa nini tunataka eneo la mnada? Kwanza, ukiachana na hawa wafanyabiashara, wananchi wa kawaida wanaamini sehemu ya mnada ndipo vitu vinapouzwa kwa bei nafuu. Sasa kwa sababu mnada unakosekana, wanajikuta wananunua vitu kwa gharama kubwa. Na wafanyabiashara pia hawana maeneo rasmi Ya kufanya biashara zao. Kwa hiyo unakuta wanasumbuliwa sana, na hawasumbuliwi tu na vyombo vya serikali, wanasumbuliwa pia. Kwa mfano kama umepita barabara ile ya Ukwamani, utaona magari, utaona vyombo hivi vya usafiri bado vinawasumbua. Kwa hiyo mtu anakuwa hayuko huru kufanya biashara kwa sababu ya ufinyu wa nafasi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tunapata sio tu eneo la mnada, lakini tunapata eneo zuri la wafanyabiashara ndogo ndogo kuweza kufanya biashara zao.
Mpaka hivi sasa kuna kizungumkuti kuhusu nafasi ya rais kwenye chama chenu, na watu wanasema mgombea urais kusimama kwake tu pale inakuwa ni advantage kubwa kwa wagombea ubunge na udiwani, maana yake title yake tu pale juu kuzunguka na kuzunguka na nini. Hii kwa namna moja ama nyingine kwako wewe binafsi, endapo itatokea kwamba ni mazima mchakato wenu wa mahakamani ukagonga mamba, kwa namna gani inaweza ikaenda kukuathiri hasa katika mchakato, kwa sababu siku ungesema jimboni kwangu mgombea urais anakuja, ilikuwa ni title nyingine kubwa zaidi.
Ni kweli kuna athari hiyo kwa mgombea urais kukosekana, lakini kwa sababu kesi iko mahakamani, tuna imani na mahakama zetu, tuna imani kwamba Mheshimiwa Mpina atarudishwa kugombea. Kwa hivyo mimi imani yangu inaniambia bado Mheshimiwa Mpina atakuja Kawe akiwa kama mgombea urais na atasimama kuninadi pia. Naamini hivyo, sitaki kuamini kwamba nitamkosa Mheshimiwa Mpina akiwa kama mgombea urais. Lakini sidhani kama kutokuwa kwake mgombea urais kwa sasa kuna mzuia kupanda jukwaani. Sina uhakika sana juu ya hilo. Kwa hivyo mimi kwangu Mheshimiwa Mpina bado ni mgombea urais wangu. Pamoja na kesi au kutokuwa na kesi, bado kwangu ni mgombea urais. Kwa hivyo ikimpendeza nitakapomwalika katika jimbo langu la Kawe, akifika nitafurahi na nitashukuru sana. Lakini bado nina imani kwamba Mpina anarudi kuwa mgombea urais.
Kuna sintofahamu hapa bila kuzungumzia kile kinachoendelea mahakamani. Glory, ulikuwa Chadema ukatimkia ACT Wazalendo na ACT wamekupa bendera ya kupeperusha jimbo la Kawe.
Ndiyo.
Stori yako haina utofauti na stori ya Luhaga Mpina. Tofauti ni kwamba ni muda tu wa kujiunga na wewe, inaonekana labda ulikaa muda mrefu kidogo kuliko yeye. Yeye alitoka CCM akaja ACT na ACT wakampa bendera ya kugombea urais. Scenario hii ambayo inatokea hivi sasa, watu wanajiuliza imekuwaje chama makini kama ACT Wazalendo na ninyi mmeenda kuongeza nguvu wasomi na vingine kama hivyo, lakini kwa nini mlifanya makosa makubwa kiasi hiki?
Kwanza nisingependa useme tulifanya makosa. Sisi ni chama ambacho tuko makini sana. Kila tunachokifanya hatukifanyi kwa bahati mbaya au kwa mazoea. Tunafanya kwa kufuata sheria na kanuni ambazo ziko tayari kwenye chama chetu. Labda kwa kuwapa tu watu darasa wafahamu. Mwaka 2014 wakati ACT inaundwa, kulikuwa na sheria ambazo tumezitengeneza na kanuni zetu, lakini ilipofika 2015 tukagundua kwamba kanuni hizi zinatufunga. Kwa hiyo tukaanza kufanya marekebisho ya katiba yetu, na yalianza mapema. Marekebisho yale yalikwenda mpaka katiba tunayoitumia sasa ya 2024, ambayo katiba hii inampa nafasi mtu yoyote anayetoka kutoka chama chochote kuweza kugombea kwa nafasi za kitaifa, nafasi za kiserikali kama udiwani, ubunge na uraisi, pasipo kujali amejiunga na chama chetu siku gani. Na ndo maana sisi tunaamini kama mahakama itafanya kazi yake vizuri, itagundua kwamba hakuna sehemu yoyote ACT tumefanya makosa kumsimamisha Mheshimiwa Luhaga Mpina kuwa mgombea. Kwa sababu ukisoma sheria zetu za 2024, kile kifungu ambacho wengi mnakijadili cha kuwa mwanachama kwa siku 7 kinahusu nafasi za ndani ya chama. Kama unataka kugombea nafasi za ndani ya chama, ndo unatakiwa uwe angalau umekuwa mwanachama kwa angalau siku 7. Kwa hivyo hakuna sehemu ambayo sisi kama ACT tumefanya makosa yoyote kumsimamisha Luhaga Mpina kama mgombea urais.
Kwa hiyo mnadhani kinachotokea ni kama kuna mizengwe mnafanya juu yenu?
Siwezi kusema mizengwe au ni mizengwe. Ninachofahamu ni kwamba Sisi tulifanya kwa upande wetu, tulifanya usahihi kabisa. Hakuna sehemu yoyote ambayo tumekosea, na mahakama italiona hilo, na ikifanya kazi yake vizuri, basi Mheshimiwa Luhaga Mpina ni mgombea wetu wa urais.
Kuna hoja inazungumzwa, wewe ni mwenezi wa Kawe, lakini mwenezi wako wa Dar es Salaam sasa amefutwa wanachama baada ya kuanzisha sekeseke hili, ingawa mwenyewe pia amepinga hilo kukanusha, lakini kwa taarifa ya chama ni kwamba ameondoshwa wanachama. Watu mjadala umeanza upya, ni kama ACT haitaki kukosolewa hivi. Imechukua maamuzi ya haraka kwa mtu ambaye kwa mwanachama wake baada ya kutumia mamlaka yake. Unaona kuna uhuru kwenye chama chenu kwa maana ya uhuru wa mtu kuzungumza? Chama kimefanya maamuzi ya haraka sana kumfuta mtu, ni kama vile hakitaki kuchallenjiwa.
Ninachoweza kukwambia ni kwamba chama hakijafanya maamuzi ya haraka. Maamuzi ambayo chama imefanya ni maamuzi sahihi kabisa. Nitakwambia kwa nini. Ukiwa mwanachama wa ACT, labda sio tu mwanachama, hata wewe hapa Jambo TV, moja ya principle ambayo inakuguide ni kukilinda chombo hiki unachokifanyia kazi. Na sisi pia tunatakiwa kukilinda chama chetu. Mtu anapo kuhoji sio dhambi. Kuhoji sio dhambi. Na ndo maana kama una tatizo lolote utapeleka hoja zako kwa ofisi ya katibu mkuu au kwa mamlaka nyingine zozote za chama. Unajaribu kuexercise zile remedies zote kuona kwamba hapa sikusikilizwa. Huwezi kuwa na tatizo na chama alafu ukatoka ukaenda moja kwa moja kwa msajili. Unaanzia ndani. Ukishaanzia ndani, pale ndani wakishindwa, basi unaweza kutafuta njia nyingine za kutoka nje. Sasa kama ukuanzia ndani, lengo lako linakuwa ni nini? Sisi tunaona lengo lako ni kukiumiza chama. Sasa kama lengo lako ni kukiumiza chama, kwa nini tuendelee kuwa na wewe? Kwa hiyo maamuzi ya chama ni maamuzi sahihi. Chama chetu unaweza kuhoji, unaweza kuuliza. Hakuna sehemu ambayo inamzuia mtu yoyote kuuliza chochote. Kimetoa room kwa kila mtu kufanya hivyo. Lakini unaenda katika channel zipi za kupata hicho unachokitafuta. Sasa ukishaona mtu ametoka nje ya chama, na kama utakuwa umefuatilia jambo lile lilianza mara moja tu pap, mara tumefika kwa msajili, mara tumefika tume huru ya uchaguzi. Sasa ukiangalia ile trend, huoni kama mwanachama huyu ana mapenzi na chama. Unaona kama mwanachama huyu yuko kukiumiza chama. Sasa sidhani kama mtu anayetaka kuumizwa atakaa tu na kusubiri kuumizwa. Lazima naye atajitetea kwa namna yoyote ile anayoona ni sahihi.
Turudi kwenye jimbo la Kawe ambalo wewe unaenda kugombea. Ni jimbo ambalo lina historia na upinzani na chama chako cha zamani kimeongoza pale miaka kadhaa. Hapa katikati 2020 CCM wakachukua na sasa wanakwenda kujaribu kuona kama wanaweza wakatetea tena kwenye nafasi yao. Lakini sio tu kwa sababu ina historia ya upinzani, CCM ni kama wamejisafisha ndani, wamekuja na mgombea mpya kabisa, sura mpya, sio yule ambaye alikuwepo kwa miaka 5 iliyopita. Hii haiwezi kuona ikakutisha na kutingisa kidogo, kwa sababu ni kama kuna nyakati utakosa hoja hivi ukisema unaizungumzia CCM, CCM watakwambia sisi tulijisafisha na tumeleta mtu mpya ambaye tunaamini atakwenda kufanya hivyo. Lakini pia kuwa na historia ya upinzani kwako, unaamini itakubeba kiasi gani?
Sitaki kuongelea mtu ambaye CCM wamemweka. Wanajua kwa nini wamemweka waliyemweka. Lakini mimi nitaongelea kidogo maongezi yangu mimi na wanakawe ambao nimekaa nao chini na kuzungumza nao. Nilipokuwa napita mitaani, mimi nimefanya siasa za nyumba kwa nyumba sana. Na nikiwa napita ninauliza, hapa mna changamoto gani zile ambazo sizifahamu, pengine waniambie. Lakini kitu ambacho nilijifunza, wananchi hao wananiambia, moja ya changamoto kubwa ni wanasiasa wengi wanapopata dhamana ya uongozi kupotea majimboni. Lakini jambo la ajabu kabisa, watu hawa hawaachi kumtaja Halima Mdee kama kiongozi mahiri ambaye alipigania haki zao.
ambaye alikuwa ni mbunge wa upinzani.
Ukiwauliza watakuwa, ambaye alikuwa ni mbunge wa upinzani, ambaye ukiwauliza watakwambia sisi hapa kuna maeneo tulikuwa hatuna mitaro na ilikuwa mvua zikinyesha tunapata shida kubwa ya mafuriko. Halima Mdee aliwatetea sana kwa kiwango kikubwa sana, kiasi kwamba wakapata hiyo mitaro, mitaro ile ikajengwa, pengine aliingia mfukoni kwake akaijenga yeye mwenyewe. Hawajawahi kusahau hicho kitu. Lakini wengine nilikuwa nazungumza nao wakaniambia Halima aliwasaidia, kuna eneo ambalo lilikuwa sio makazi ya watu, akahakikisha linarudi mikononi mwa wananchi na wakapata makazi. Kwa hiyo upinzani kwa jimbo la Kawe una historia nzuri, na una historia nzuri kwa sababu kiongozi hakupata tu nyadhifa akakimbia. Alipata nyadhifa na akafanya kazi kwa wananchi. Ukiwauliza kuhusu mbunge wa CCM aliyepita, watakwambia alitoa ahadi nyingi ambazo hazikutekelezeka, kuanzia kupelekwa Japani, kupelekwa Birmingham, kupelekwa sijui wapi. Ahadi zote hizo hakuweza kuzitekeleza. Sasa leo ni juu ya wananchi wa Kawe kuamua nani wanamkumbuka katika nyakati ambazo wamekuwa nao. Upinzani ndo uongozi ambao umekuwa na wananchi wa Kawe katika nyakati zote, wakati serikali ya CCM ambayo iko madarakani imewasahau. Sasa leo wakiamua kufanya maamuzi mabovu, mimi nawahurumia kwa sababu wanajua sisi tuko pamoja nao.
Unahisi historia ya kuwa na wabunge wa upinzani kwenye eneo lile inaweza ikakubeba?
Mimi sitaki kubebwa na historia, nataka kubebwa na kile ambacho niko tayari kuwafanyia watu wa Kawe. Japokuwa historia ina tabia ya kujirudia, kwa hiyo naamini pia inaweza ikajirudia kwangu.
Kwa kumaliza, tathmini yako unaitazamaje uchaguzi huu wa mwaka huu mpaka hapa tulipofikia, kwa maana ya maandalizi na kila kinachoendelea kwenye majukwaa?
Uchaguzi wa mwaka huu ninashindwa kueleza nina utazamaji vizuri, kwa sababu tayari tuna changamoto ya mgombea wetu kuenguliwa.
Kwa bado inakutia kama kuna kasoro tayari,
Lakini inanipa ukakasi kidogo kuuelezea vizuri. Ningeweza kuuelezea vizuri kama tungekuwa na mgombea wetu tayari wa urais, lakini yes, lakini bado hainizuii kusema kwamba mambo sio mabaya sana.
na angekuwa ameanza kuzunguka huko.
Tunaweza kufanya kampeni vizuri pasipo rabsha rabsha. Kwa hivyo nina imani bado. Mimi ni mtu mwenye imani kubwa. Nina imani bado kwamba pengine uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi mzuri ambao utakuwa wa haki, utakuwa uchaguzi huru na wa haki, na tutapata wawakilishi kutoka upinzani wengi, sio kama uchaguzi ule uliopita ambao tulipata mbunge mmoja tu kutoka chama cha upinzani. Ninaamini yaliyotokea uchaguzi uliopita hayatotokea katika uchaguzi huu. Hii ni tathmini yangu ndogo tu. Inaweza kuwa sahihi au ninaweza kuwa siko sahihi.
Mwisho kabisa, unawaambia nini wanakawe?
Wanakawe ninawaomba wanipe kura zao, wanipe dhamana ya kwenda kuwa sehemu ya vyombo vya maamuzi, ya kuwa sauti yao. Ninawaahidi sitawaangusha. Kama wenzangu wa upinzani waliopita ambao hawakuwaangusha, na mimi ninawaahidi sitawaangusha. Nitakuwa pamoja nao, tutashirikiana katika kila nyanja, kwa sababu mimi ni mwanakawe. Sitaki kuona Kawe ikianguka mikononi mwangu. Kawe isipokuwa nzuri, na mimi pia ninaathirika. Sitaki kuwa mmoja wa waathirika.